Ati surveyor hulangi hongo. I've been hearing this since nijijue. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. So, mimi kwa hii comment ningesema hivi, in the career ya survey huwanga kuna vitu zinaitwa check na balance. Sasa kama kuna boundary conflict, surveyor ambao wanatumia equipment ambayo iko precise, hauwezi tetea client wako, pia huwezi songesha kwa neighbor, kwa sababu kama ni coordinates, kuna vyenye kwenye inafaa kuwa, na hapo hakuna discrimination. Kama shamba yake pande moja ni 50 feet, alafu pale beacon inafaa kuwa coordinates zake zinasoma hapo, huwezi, hauna otherwise, lazima uweke hapo, na hiyo ndio due diligence. Hakuna vyenye ukisolve boundary conflict utasongesha kwa mtu mmoja juu unampenda. Hiyo maneno imewekwa kwa ground, na unafaa tu kufanya vyenye imewekwa. So ndio maana nasema ati surveyor hukulangi hongo. I've been hearing this since nijijue. Tena again, surveyors wanga wako controlled. Kuna body ambayo inaitwa Institute Survey of Kenya ambayo imecontrol surveyor wote. So unaposuluhisha boundary conflict alafu make makosa, jua unaweza ripotiwa na maneno yako itakuwa kali. Sasa shida ya boundary conflict ni the type of instrument. Kuna watu wanatumia tape measure, alafu kuna wengine wanatumia GPS handheld device. Ka device tu kadogo kadogo kanatoshana na hii mouse, kanatoshana na hii mouse, kanatoshana na hii mouse. Jua ako accuracy yake ni iko inapeana discrepancy ya over 1 meter and above. Kuna zingine hata uanga ziko other type of handheld GPS huwa accuracy hata ni plus 3, positive 3 meters. So si unaona sasa nikimaanisha kwenye boundary iko, alafu nikuambia tunaweza weka plus ama minus 3 meters. Si unaona kuna mtu ataumia? Hiyo ndio shida peke yake iko, na ndio maana nakuambia kama uko na boundary conflict, vyenye tukienda kotini, judge anakujanga ku make decision, mshtaki na mshtakiwa wanakuwa na wakili wao. Pia kama kuna boundary conflict ambayo inasuluhishwa na either county government, inasuluhishwa na chief, ama inasuluhishwa na mzee wa nyumba kumi, ama inasuluhishwa na koti, take my number as a private surveyor, niite ili ni ensure accuracy itakuwa hapo. The way we do it, mimi sijuangi boundary iko wapi. What I do, I calculate. Huwanga nachukua map, naeka coordinates, na extrapolate, naeka coordinates as vyenye ziko. Sasa kutoka nikishazieka kwa machine na geolocate na geoposition. So na geoposition kwa ground ili nizipate kwenye ziko. Na machine yangu wakati nakuja na rover, ndapata tu kwenye hiyo coordinate iko, na italia, italia, italia na itaniambia hapo ndio beacon iko. So lazima tujue accuracy, lazima tujanjaruke, lazima utumie machine ambayo iko precise na ni ya kisasa. Tuko 2024, internet imekuja, maneno imekuja, Gen Z wamefika, ndio wanatawala, na lazima hii maneno tujue. So pata namba yangu hapo. Kama una hustle yote ya succession, unataka kuinitiatiwa, kama unataka land transfer, kama unataka land subdivision, kama unataka mutation form yako iapproviwe, kama unataka survey plan yako iapproviwe ikuwe deed plan, kama unanunua shamba na unataka land search nchini kote, nitaweza kukusaidia. Kama unataka beacon affirmation, unataka kuconfirm that beacon kwenye ziko kwa ground ndio Ministry of Land ziko, muhimu sana. Pia unataka kuconfirm that the all land processes zimefanywa ifaavyo. Sitaki kununua title deed ya 80 million alafu baadaye nitakushinda na makesi kotini watu wakijaribu kurevoke. Juu kuna process haikufuatwa. Ukitaka hiyo yote ndio unachukua beacon certificate yenye ina confirm the ground beacons have been demarcated precisely. So hiyo ndio hiyo. So kama pia unataka kuapply caution, unataka kuapply kugazettement, kutekiwa through, pia kama unataka land law consultation, unataka kunipigia simu, uniambie ukoo yenyu vyenye iko, nikupee suggestion ama ni nini, ujue hiyo nitakulipisha 500 shillings, tuwasiliane na simu.
Get it? Hiyo ndio malipo yangu. I'm Njogu, a land surveyor and a financial consultant. Thank you. Kama unataka hii kugrow hii journey ya financial literacy, pale nina YouTube video yenye inasema how to buy shamba bila kuscamiwa. Pia leo na create zingine, kila siku natoa video mbili. Enda pale kwa YouTube search browser, utype kama jina moja @financialliteracyclass101. Utapata content mingi. I have over 640 videos na kila siku na produce video mbili ili nikupe financial advice for free so that one day you'll be financially educated, so that ukiwa financially educated will boost the financial literacy level ya community, so that hoping that one day you'll be financially successful. Thank you.